Mtazamaji wa Nyanja TV, karibu katika makala hii ya utendaji wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi sehemu ya pili. Leo ikiwa pia ni mwendelezo wa masuala ya kiusalama na ulinzi wa raia na mali zao. Raia wao wanazungumzaje kutoka maeneo ya katikati ya mji wa Mpanda?
Kwa mimi naitwa Daudi Paulo, ni mkazi wa Nsemlwa kwa Mkumbo, Mnazi Mmoja. Kwa swali la kwa hali ya jinsi ambavyo kamanda wetu wa jeshi la polisi anavyoendesha sasa hivi na jinsi anavyosimamia masuala ya ulinzi, saizi yako vizuri. Kwa maana jinsi ambavyo ilivyokuwa pale awali mwanzo, jinsi ambavyo damu chafu walivyokuwa wanasumbua sana hata katika maeneo ya Nsemlwa kwa Mkumbo, Mnazi Mmoja, ilikuwa hali ni mbaya.
Mimi jina langu naitwa Bizimana Elia.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Katumba. Salama kabisa sasa hivi hakuna matukio yanayotokea kama siku za nyuma. Kulikuwa na matukio fulani tulikuwa tunasikia kwamba sijui wanasema sijui madamu chafu sijui, lakini kwa sasa hivi ni shwari.
Kwa jeshi la polisi na kamanda wa polisi, kwa hali ya sasa hivi kiukweli, kwa Mpanda, kwa hali ya sasa hivi hata kulala mlango wazi, hali sasa hivi imetulia na iko vizuri kabisa, na sielewi hao damu chafu mpaka sasa hivi wako wapi, na nishangaa sana, hali sasa hivi imetulia sana, iko vizuri kwa kweli.
Kwa jina naitwa Kiza Kakungu Selemani, ni mkazi wa Semlwa. Kwa sasa hivi naona hali ni shwari, kwa sababu awali kuna hawa vijana ambao tulikuwa tukiwaita vijana waliochangamka, tuliogopa kuwaita damu chafu, labda unahofia kuualiwa, lakini sisi tulipenda sana kuwaita vijana waliochangamka. Lakini mpaka sasa hivi matukio yamepungua na hatuoni yakitokea, kwa sababu jeshi la polisi lilifanya kazi ya ziada. Ilikuwa ikifika kila vijiwe wakikamata vijana, wanakamatwa kwa wingi, wengine wanapelekwa, makundi mengi walikamatwa vya kutosha.
Kwa jina naitwa Mwajuma Rajabu. Kwa mimi naona huyu mkuu aendelee tu kwa kazi yake. Siwezi kusema kwamba 100% tuna amani, tunazurura muda tunaotaka, hapana. Mimi naweza nisizurure, wengine wanazurura, isipokuwa tu swala liendelee kuwekewa mkazo.
Kwa majina naitwa Margaret Shaw, ni mkazi wa Milukwa, mkoa wa Katavi. Kwa upande wa ulinzi na usalama, kiukweli kidogo jeshi la polisi wamejitahidi, lakini tunachoomba waongeze juhudi.
Kwa majina naitwa Wilfred Levokatu Selemani, ni mkazi wa hapa Semlwa. Kwa kweli utendaji wa polisi kwa kweli ni mzuri sana, maana katika hii sehemu ya Semlwa kwa kweli la mchafu walikuwa wanasumbua sana. Kwa hiyo
Kweli kwa ulinzi wa sasa tunapoona tunatembea mpaka saa 5 saa 6 hatuoni usumbufu zaidi. Tumeshakuwa tunatembea kwa amani kabisa sasa hivi.
Ndio, unamwambiaje kamanda wa polisi?
Naitwa Pendo Emmanuel. Nawashukuru jeshi la polisi kuwa na ushirikiano na wananchi, wametusaidia katika kuwakimbiza damu chafu na kuepusha shida za hapa na pale. Tunakuwa na amani, tunatembea sasa hivi na amani, maana tulikuwa tunakosa amani ya kwenda hata kutoka popote kwenda unashindwa, kwa sababu yani kila unapokanyaga wapo. Lakini sasa hivi tunashukuru jeshi la polisi wametusaidia. Tunaomba wajitahidi tu kuendelea na jitihada zao za kazi zao kama walivyo. Tunawapa hongera.
Asante sana. Bado tuko tunaendelea na makala hii fupi ambayo inazungumzia jeshi la polisi mkoa wa Katavi. Hapa nipo maeneo ya soko kuu, ili inaitwa soko la Mpanda, Mpanda Hoteli, ambapo naongea na wananchi mbalimbali wakiwa wanatoa maoni yao kuhusiana na utendaji mzuri wa jeshi la polisi kwa sasa.
Kwa majina mimi naitwa Judith Tobias Matofari. Tunawashukuru kwa jinsi wanavyoendelea kututetea.
Kwa majina naitwa Salimu Idi Ndaisaba aka Salim Baby. Mimi kwa upande wangu naona kamanda wa jeshi la polisi katika mkoa wa Katavi pamoja na usalama na kulinda mali za raia wako vizuri. Labda sisi wengine ambao ni raia, ambao kuna baadhi wengine ambao ni wema na wengine ambao sio wema, wanaweza wengine wakaendelea kuchafua yani mazingira yani tunaishi katika jamii inayotuzunguka, afu mwisho wa siku ikaone lawama inakuja kwa majeshi yani wanaolinda amani kwamba Hawafanyi kazi vizuri. Kumbe sisi wenyewe raia na wenyewe wanatakiwa tubadilike pia, tulinde nchi yetu kwa pamoja kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Ana Kileta Kusongwa, Mpanda Hoteli. Kwa ulinzi wa sasa hivi wa nani wa damu chafu, saizi hatuwasikii tena, umepungua. Kwa hiyo tunajitahidi, tunaomba tu jitihada bado ziendelee kwa kuangalia wale waliokuwa wamebaki uhalifu na nini uliopo, kama bado upo ambao wanausikia, ila kwa sisi, kwa mimi kama mimi bado sisikii tena yani. Sawa.
Kwa majina naitwa Mama Matunda. Kwa usalama kwa sasa hivi yani tunatembea vizuri kabisa. Yani unaweza ukazurura tu usiku, tunatembea vizuri kabisa. Yani jeshi la polisi tunalishukuru.
Unamwambiaje kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi?
Yani aendelee kupambana hivyo hivyo, kama yani waendelee, tuendelee kuwa naye na ushirikiano naye.
Asante.
Hapa mjini Mpanda kuna hali ya sitofahamu makundi mbalimbali ya damu chafu. Kwa sasa tunashukuru jeshi la polisi limejitahidi na hili swala mpaka sasa hivi tunashukuru. Kwa hali sasa hivi naona imekuwa salama, utulivu umepatikana, sio kama mwanzo. Mwanzo ilikuwa unashindwa ikifika mida ya saa 1 unashindwa kutembea kwa kuhofia usalama wako.
Kwa upande wa kuzuia matumizi ya madawa ya kulevya na mihadarati, twende kuona kazi ya jeshi hilo jinsi linavyopambana na wauzaji wa madawa ya kulevya mkoani Katavi.
Upande wa dawa za kulevya, watuhumiwa 75 wamekamatwa na bangi gunia 2, kete 364 6 na mbegu za bangi kilo 11. Watuhumiwa wawili wamefikishwa mahakamani na wengine watuhumiwa wakiwa na mirungi gramu 503 nao wamefikishwa mahakamani. Pia kuhusu pombe haramu za moshi gongo, tumekamata watuhumiwa 319 wakiwa na lita 2307 na mitambo mitatu ya kutengenezea gongo haramu ya moshi.
Leo pia tunaangazia mafanikio ya jeshi hilo katika kuhakikisha mali zilizokamatwa na jeshi la polisi kutoka kwa wahalifu mbalimbali.
Sunlodge yenye namba ya usajili MC 263 CWA, radio sabufa 3 na kompyuta mpakato moja aina ya Dell, mtungi wa gesi, magodoro matatu yenye ukubwa tofauti, televisheni 2 na vifaa mbalimbali vya umeme na ujenzi.
Nao majangili hawana nafasi tena katika mkoa wa Katavi, wanaotumia silaha za moto kwa unyang'anyi na uwindaji haramu ndani ya hifadhi za taifa. Ni jitihada zipi zimefanywa na jeshi la polisi kuhakikisha majangili hao wanatiwa mbaroni?
Vile vile tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 37 wakiwa na silaha haramu 23, gobole zikiwa 19, shotgun 4 na silaha 2 gobole zikiwa zimetelekezwa, na watuhumiwa 27 walihukumiwa kwenda jela miaka 20 na watuhumiwa 10 kesi zao bado zinaendelea mahakamani. Vile vile tumefanya misako mbalimbali na operesheni mbalimbali na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa 223 wakiwa na nyara za serikali. Kati ya watuhumiwa 29 wamekamatwa wakiwa na meno ya tembo. Watuhumiwa 14 walikamatwa na vipande 28. Pia walikamatwa watuhumiwa 119 wakiwa na nyara za pori kilogramu 318 pamoja na ngozi mbalimbali za wanyama, magamba ya kakakuona, kucha Na mafuta ya wanyamapori.
Mpenzi mtazamaji wa Nyanja TV, mpaka hapo makala hii ya jeshi la polisi mkoa wa Katavi halina la ziada. Tukusii tuwe sote katika makala zingine zijazo. Ulikuwa na mimi mtayarishaji na mwandaji wako, si mwingine anaitwa Raulet William, Nyanja TV.